Mwenyezi Mungu kwa sababu hii ni mara ya kwanza sehemu hii watu wamemsujudia Allah. Semeni alhamdulillah. Na kusujudu kwa watu hapa, na wale ambao wanajua, tukifuatilia video kuanzia siku za kwanza wanaojua hapa zamani ilikuwa ni kanisa, au sio? Mwenyezi Mungu alikuwa anakufuriwa, leo Mwenyezi Mungu anaabudiwa. Ni alhamdulillah. Kuna watu wallahi, msijiangalieni mkaona kwamba ni kitu ambacho kinawezekana, au mkaangalia kwamba kuna ufadhili fulani inatoka sehemu fulani imekuja kwa ajili ya kujenga msikiti huu. Hii ni watu ambao wameguswa, wamejitolea, wameacha kutumia ya kwao, wakahakikisha sisi hapa ambao tuko hapa leo tuko na sehemu ya kumsujudia Allah. Semeni alhamdulillah. Na mtu kutoa mali yake inakuwa na uzito sana mara nyingi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah anawapenda sana maskini, lakini akasema anawapenda tajiri ambao wanaotoa sadaka kwa ajili ya kuwanufaisha maskini. Mwenyezi Mungu awapende kila aliyetoa shilingi 10 yake kwa ajili ya msikiti huu kujengwa. Mwenyezi Mungu amjengee nyumba katika janna.
Amen.
Na wewe ambaye umetoa sadaka hii, nataka nikupatie kitu kimoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man bana masjidan lillahi bana Allahu lahu baitan fil janna, atakayetoa chochote kidogo kwa ajili ya kujenga msikiti, Mungu anamjengea nyumba katika janna. Sasa katika watu hawa kuna mmoja anaweza akajengewa, mwingine asijengewe. Kwa nini? Kwa sababu katika hadithi al-Qudsi Allah anasema ana inda dhanni abdi bi, mimi niko na mja wangu namna anavyonidhania. Ukiwa hauna shaka umetoa ukasema ya Rabbi nijengee nyumba katika janna, nimetoa hii naamini Allah atanijengea. Ukiwa na moyo huu Allah atakujengea. Lakini ukiwa wewe umetoa sadaka yako popote ulipo, uwe Kenya, uwe Garissa, uwe Amerika, uwe Uganda, uwe England, uwe Tanzania, popote ulipo na umechangia msikiti huu, lakini ukawa una shaka kwamba je, Allah atanichangia, basi na Allah anasema naye ataweka shaka katika masuala yako. Kwa hivyo tuondoe shaka, tuamini kwamba Mwenyezi Mungu ameshakujengea. Leo tumeswali hapa, tumemsujudia Allah kwa mara ya kwanza. Wallahi ni neema kubwa sana. Kila aliyetoa sadaka hii Mwenyezi Mungu ampe rehema zake. Sema amin.
Amin.
Ya Rabbi, wapatie rehema zako. Ya Allah, wajalie biashara zao ziwe biashara zenye kheri.
Amin. Amin.
Ya Allah, wajalie watoto wao ni watoto wenye kheri. Ya Allah, waongezee daraja kama wako katika serikali.
Amin.
Ya Allah, kama wako nchi za nje wahifadhi na hasidi zote.
Amin.
Ya Allah, wajalie kheri katika kile wanachokifanya katika dunia hii.
Amin. Amin.
Kikubwa zaidi, ya Rabbi, watoto wao wawe ni mahufadhi al-Qur'an.
Amin.
Kama watoto wao wameingia katika kukula mirungi, kukunywa pombe, ya Rabbi waondoe katika matatizo haya.
Amin.
Wengi ambao wako nje watoto wao na matatizo ya kutumia drugs, ya Rabbi waondoe katika drugs.
Amin.
Wazazi wao wanatoa sadaka hizi kwa kujinyima wapate rehema ya Allah. Ya Rabbi wapatie rehema yako.
Amin.
Ni jambo kubwa wamefanya kwa ajili ya kumsujudia leo hapa. Ya Rabbi wafufue siku ya Kiyama wakiwa na kusujudia, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila mmoja atakuwa katika hali ambayo Mwenyezi Mungu atamjalia siku ya Kiyama.
Amin.
Kuna wale ambao watafufuliwa wakiwa na sujudu, kuna wale ambao watafufuliwa wakiwa na vitabu vyao mikono ya kulia. Zote ni kheri. Mwenyezi Mungu awajalie kheri hizi. Ya Rabbi, tunakuomba kwa udhaifu wetu, kwa kidogo ambacho tuko nacho, tunawafanyia dua kila aliyechangia kwa imani, kwa kudra, kwa uwezo, kwa pesa, kwa kununua kitu fulani.
Amin.
Ya Rabbi, muonyeshe thawabu yake fi dunya wal akhirah, wajalie fi dunya hasana wa fil akhirati hasana.
Amin. Amin.
Ya Allah, wahifadhie watoto wao kama wazazi wao wako katika kabri, ya Rabbi wafanyie kabri yao rawdatun min riyadil janna wala taj'alu hufratan min hufari niran.
Amin.
Ya Allah, wapatie maji kutoka Jannatul Firdaus.
Amin.
Ya Allah, wajalie hawezi pata mateso duniani na akhira.
Amin.
Ya Allah, wafufue pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Allah, wajalie wasipate dhiki duniani na akhira. Ya Rabbi, wajalie wawe na furaha fi dunya na wawe na furaha fi akhira. Ya Allah, umetufundisha ya kwamba da'u maradhakum bisadaqa kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama wana maradhi, ya Allah waondolee maradhi. Kama wana matatizo, ya Allah waondolee matatizo. Tuko na mashekhi wengi hapa ambao ni wanaharakati wa da'wa. Tuko na Hassan Kariuki yuko pale, tuko na Ali Mareba yuko hapa, tuko na Yusuf. Mwenyezi Mungu amjalie kheri, tuseme ni amin. Amepigania jambo hili, kwanza tumfanyie Fatiha yeye mwenyewe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Sema amin. Wallahi, pamoja na Yusuf kuna vijana wengine ambao wameshikana na Yusuf, ni mashehe, kila siku wako hapa wanaumia na wanatembea, lakini wanavumilia kwa ajili ya kuhakikisha msikiti hii imetimia. Mwenyezi Mungu walipe kwa subira yao. Ya Allah, hata kama hawapati chochote katika dunia wapatie janna katika akhira.
Amin. Amin.
Hata kama wanafanya makosa makosa, Kidogo duniani, ya Rabbi wasamehe. Yuko hapa ndugu yangu Muhammad Waziri, alikuwa zamani ni pastor, sasa hivi ni Muislamu, alikuwa SDA. Kuna video zake tumefanya naye debate akitetea Ukristo, lakini leo amesema la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu amhifadhi, sema amin. Kuna ndugu yetu Saidi pale, wallahi wamehangaika, wanatembea hapa kila siku, pengine wakati mwingine nyumbani hakuna kitu, lakini anahakikisha msikiti imesimama, anahakikisha msikiti imepatikana. Yuko Hussein pale vile vile anaumia wakati mwingine, lakini wanajinyima wanafika. Yuko ndugu yetu hapa Hamisi, naye amehangaikia hapa pamoja na mimi, nimekuwa hapa mpaka siku ya kwanza watu wanasilimu. Ya Rabbi tuhesabie thawabu katika hizi. Ya Allah, tuhifadhie kile ambacho tumefanya ni kwa ajili yako ya Rabbi. Kidogo tunachokifanya ya Rabbi, tuandikie hasanati nyingi. Tusamee matatizo ambayo tuko nayo katika dunia, makosa madogo tunayofanya ya Rabbi, tufutie madhambi yake. Tuko na ndugu yetu hapa Ramadhan Kuria bin Kaguo, yuko pale na yeye alikuwa Mkristo zamani, lakini leo anafanya harakati kubwa, yuko katika harakati za kufanya da'wa, na yeye yuko katika kundi lake la Straight Path. Yuko Salim Ngugi pamoja na kina Ali Mareba na kundi yao ya Salim Da'wa, wote mtawapata. Mwenyezi Mungu awahifadhi wote. Ya Allah, vile wanavyotembea katika ardhi ya Allah kwa ajili ya kufikisha da'wa, ya Rabbi, na wewe watangaze mbele ya malaika Rahman. Mwenyezi Mungu ajalie malaika watuombee dua. Ya Rabbi, kadri tunavyosali katika msikiti huu kila siku tupatie rehma, kwa sababu tunatembea kwa ajili ya kukupigania wewe ya Rabbi. In tansurullaha yansurukum, Allahumma ansurna, Allahumma ansurna, irhamna fa innaka bina rahim, irhamna fa innaka bina rahim, la tu'adhibna fa anta alayna qadir, iltuf bina fima jarat bihi almaqadir, innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma man arada bina wa bil islam khayran fawfiqhu likulli khair, wa man arada bina wa bil islam su'an faj'al tadmirahu fi tadbiri, waj'al kaydahu fi nahri, ودمره كما دمرت عادا وثمود. اللهم انصرنا وانصر ديننا وتول أمرنا، أحسن خلاصنا، فك أسرنا، بلغنا مما يرضيك أعمالنا، اختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. اللهم تقبل صلاتنا، اللهم تقبل صلاتنا، اللهم تقبل قيامنا، اللهم تقبل ركوعنا وسجودنا يا أرحم الراحمين. أنت الله لا إله إلا أنت، قلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم، ونحن ندعوك يا الله، ونحن ندعوك يا منان، ونحن ندعوك يا جبار، ونحن ندعوك يا ستار، استرنا في الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وتبت نوحا بأنه كان عبدا شكورا، وجعلت النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقيت قميص يوسف على وجه يعقوب فارتد بصيرا، ووصفت أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وأرسلت الحبيب محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Nakuombeni inshallah kila mmoja Muislamu, Allah anatufundisha taawanu ala albirri wattaqwa, msaidiane katika kitu kizuri na kumcha Allah, wala taawanu ala alithmi waludwan, wala msisaidiane katika kitu kibaya na katika kupigana au uadui. Tusisaidiane katika uadui, tusaidiane katika jambo kheri la kheri. Waislamu wote, badala ya kuwa mnaangalia vitu vibaya, ingia katika Yusuf Da'wa, angalia mihadhara, ingia katika Straight Path, angalia muhadhara, ingia katika Salim Da'wa, angalia muhadhara, ingia katika YouTube channel yangu ya Burhan Da'wa, angalia mihadhara, na Allah atakulipa kheri, au sio? Tuko vikundi vingi hapa, lakini katika jambo la kheri tunashirikiana sote, ni kwa ajili ya kuipeleka Uislamu mbele, sio kwa ajili ya kupigana wenyewe kwa wenyewe. La, tuna madhaifu yetu madogo madogo, lakini hakuna binadamu ambaye asikosea. Mtume anasema kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun, kila mtu anakosea na mbora wa mtu anayekosea ni mwenye kujua makosa yake na kumtubia Allah amsamehe madhambi yake. Naomba nimkaribishe Sir Yusuf kidogo azungumze na watu. Najua nimeongea sana kwa sababu ya kuwafanyia waliotoa kheri dua. Mwenyezi Mungu awastiri tuweze kwenda kule inshallah.
Nadhani hata mimi sitakuwa na mengi kuongea. Mimi nimeongea shekhe, nimeongea muda mrefu sana, na nadhani kwanza tunashukuru kwa dua, na nashukuru kwa dua, na kila saa nafurahi kwamba kila wakati, hakuna wakati unatia dua unanisahau. Allah na yeye akufanyie unalolihitaji, akutatulie tatizo lolote ambalo uko nalo, na Waislamu wote kijumla ambao wako hapa ndani ya msikiti.
Amin. Amin.
Na ninafurahi pia kwa uwepo wa Ramadhani Kuria, tuliongea naye jana tena masaa ya injury time, masaa mbaya, akamwambia mimi nilikuwa nishakusahau shekhe bana, Lakini ujue tunafungua msikiti ufike. Allah amemfikisha salama na Allah atakulipa ndugu yangu kwa pia kuitika mwito na kufika sehemu kama hii, kuwa na sisi pia. Kama alivyosema Ustadhi Muhammad ni kwamba kuna jopo la wahadhiri hapa ambao tuko nao, na wallahi hayo makundi yaliyotajwa ndiyo makundi yanafanya dawa. Tuseme ukweli, japo kuwa ukweli unauma. Kulul haq walau kana mula, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walioko hapa, hata ukiangalia kwa mitandao utawaona ndio wanaofanya dawa katika Kenya na katika nchi za East Africa. Hayo makundi yaliyotajwa ukiyafuata hautachoka, utawaona kila kona. Ukikliki tu Yusuf Dawa, ukiona video moja chini unakuta Salim Dawa, ukienda tu chini kidogo unakuta Straight Path Dawa, unaona Burhana. Hivyo ndivyo ilivyo, na yote hatufanyi kujionesha, tunatafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunaomba muwe mnatuombea dua na mnatufuatilia na subscribe hiyo mitandao yote ya dawa, na Allah atawalipa. Kwa hivyo mimi kwa sasa nasema tutoke pale ndio tuweze kupatia nafasi mashehe wawili watatu ambao hawajaongea, alafu tupate lunch na tuweze kuondoka. Allah walipe wote ambao wanatufuatilia katika mitandao, ambao wamefanya michango sio wa huu msikiti tu, mpaka katika dawa, katika makundi ambayo tumetaja ya dawa, misikiti.
Amin.
Alhamdulillah, wahadhiri sasa hivi tuna kitu cha kujivunia, ni kwamba tulikuwa tunaonekana kuwa ni watu waliodharaulika, lakini tunafanya fikra kubwa kubwa sasa. Ukiangalia kama Straight Path wamejenga msikiti huko Mukurweini. Haya, huu ndio msikiti mwingine. Ukienda Mwihoko huko tuko na msikiti na madarasa, zote zimetokana na dawa za wahadhiri. Kwa hivyo wahadhiri, wallahi Allah atatulipa inshallah.
Inshallah.
Tusikufe moyo, tuzidi kung'ang'ana na kutembeza dawa inshallah.
Inshallah.
Tusichoshane sana, twende, bado kazi ipo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Injari tena? Ustadh, imeisha charge. Niko na extra, nikupatie?
Nilikuwa naongeza, nilikuwa naongeza.
Acha nikupatie ingine ya nguvu Sheikh. Uchukue nao video mwanangu, utatoa video kali.
Mashaallah, mashaallah. Yaani nilikuwa naongeza.
Na jamaa hapa amefanana na Mazinge.